Asubuhi ya leo katika barabara ya Kajiado kuelekea Isinya, mfalme huyu wa jangwani akionekana eneo hili baada ya kutoroka mbuga ya wanyama ya Nairobi. Simba huyu anadaiwa kuvamia mifugo eneo hili na wenyeji waliokuwa na ghadhabu wakitaka kumuua, ila walisitishwa na naibu wa kamishna eneo hili Eric Kipkemei. Maafisa wa shirika la wanyamapori waliwasili, lakini badala ya kumkamata na kumwondoa simba huyo, alipigwa risasi 6.
Na mimi nasikia mbaya sana kwa sababu badala ya hao kudisable mnyama na kurudisha huko kwa park, walipiga na wakaua.
Lakini maafisa hao wamejitetea wakisema kuwa walifikia hatua hiyo baada ya simba huyo kumvamia mwanamume mmoja mhudumu wa bodaboda.
Unfortunately, the noise that were made by people, it aroused the anger of the lion and it injured one person. Now, as a result of that, our personnel who were on the ground reacted to it, and to stop further injuries, they were able to pull it down.
Hiki ni kisa cha hivi punde kuhusu simba waliotoroka mbuga hiyo ya wanyama. Wiki mbili zilizopita, simba walivamia na kuua mifugo eneo la Embakasi huko Kajiado, mwanamume mmoja akiepuka kifo baada ya simba mwingine kumvamia katika barabara ya Mombasa viungani mwa mji. Shirika la wanyamapori nchini lilitangaza mwezi jana kuwa simba watano walitoroka mbuga hiyo, na sasa ongezeko la hivi punde limezua maswali chungu nzima kuhusu kiini cha ongezeko hilo.
The construction initially of the southern bypass and then the SGR. As they're constructing at night, sometimes they hit the fence and break the current in the electric wire.
Kitile alikuwa akizungumza katika hafla ambapo serikali inapanga kuchoma zaidi ya tani 105 za pembe za ndovu na vifaru mwezi ujao, ishara ya kukabili uwindaji haramu nchini. Victor Kenani, Citizen Nipashe.